Mshenga ndo nilileta taarifa na mie shughuli nimeivunja.
Sikiliza ndugu yangu, acha tukae, tunaweza tukajadili tena.
Tena mnirudishie upuzi.
Acha.
Ah, utaoa. Utaoa.
Njoo basi tubageni, njoo.
Ngoja tubageni kidogo basi.
Njoo.
Jamani, naondoka kweli.
Ah, ngoja tunabageni.
Ah, usiondoke baba.
Weka sasa hivi tunakuja.
Umesikia? Tulia. Sasa njoo. Nafikia tu najuta sasa. Ah, sio unajuta. Haya ndio mwanzo nilikuwa nakataa mimi tangu mara ya kwanza. Mimi nakwambia tuweke bei kidogo ambayo itakuwa delivered. Umeona eh? Sasa wewe unaenda kupanda si mabajaji manini haya unaona balaa hili hapa. Tutataka tukose mtoto.
Ah, sasa wewe isifikie hatua tunalaumiana.
Ah, hamna, wewe ndio umeniza mambo yote yasingetokea haya hapa.
Umenielewa sasa? Tufanye shughuli ya mtoto kwanza.
Eh?
Hayo mambo mengine atafuata. Tutakosa hela wewe bwana, ataondoka na hela, tutakuwa tumekosa yote.
Haya, tunafanyaje sasa hapa?
Eh?
Ndio ushaona kasha kwa mkali. Tunafanyaje hapa? Tuweke ngapi?
Masikia mimi nakusikiliza wewe. Ila wewe bwana mkorofi sana ujue wewe.
Sikia, target yangu mimi nataka.
Mbona mkorofi kwanza wewe?
Ah, mkorofi wapi mdomo tu hamna kitu. Tukiamua kumminya tunamminya vizuri tule pale.
Ah, wewe utapigana kwa wakati wako.
Mimi nipigane wewe unaniacha.
Ah, bageni kwanza, bageni hela.
Sawa, sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka target yetu tufike kwenye 1.5.
Eh. We. Mbona na maviti?
Na tuchota unyayo pale.
Ah, sasa unyayo unachota makalio?
Ana jinsi ya kubana, si wanga hawa.
Eh.
Mshenga yote kama dalali, madalali lazima awe wanga.
Au licha ya udalali tu anaonekana huyu.
Ana konki, ana vitu vingine. Sasa umesikia? Tukimwambia milioni 1.5 hiyo hiyo, watakuja hata kuna laki 7 kama kingapi pale.
Eh.
Hapa la msingi hapa. Sisi twende tumwambie 3.
Jamani, muda. Ah, jamani, mimi naondoka bwana.
Sawa, sawa. Tuko kwenye sehemu ya mwisho mwisho tunamalizia baba.
Mwafaka gani usiopatikana? Si mambo ya kumaliza. Ewe, mimi naondoka bwana.
Au mimi niko ndani utaniletea jibu basi au?
Acha nani? Twende papa mjomba. Wewe si mke wangu. Napigwaje mbele ya mke wangu?
Acha dharau hizo bwana.
Sawa baba,
Samahani kidogo bwana.
Sawa
Eh.
Maliza.
Wewe nani zungumza kazidi ukali bwana.
Au maliza sasa hapo.
Eh? Ah, zungumza tu. Zungumza.
Baba 3
Tatu nini? Tatu nini?
Eh.
milioni.
Milioni 3. Kwa mwanamke gani wa kuwezeshwa milioni 3?
Ah bwana, sasa bwana wewe sasa umezidi bwana. Ah, wewe unatushusha kila tembo unatushusha jamani.
Ah, wewe bwana wewe mwache mkali huyo wewe.
Hakuna bwana wewe. Wewe ukimwacha unaweza tukamuuza hata kwa 200,000 mtoto.
Jamani, sikilizeni basi, mimi nina shughuli zangu hapa mahali ambayo ninayoimudu mimi nikiwa kama mshenga, kutokana na hali ya bwana harusi jinsi ilivyo. 400,000.
Lakini
Bwana mwache bwana, mimi simo bwana.
haya, muona mpaka mjomba sakajitoa kwa.
Ah, nimo.
Ah, mwambie ugeuke huko.
Ah, bwana ongea naye tu bwana.
Oh, mwambie sasa umo haumo.
Unaona sura yake nimo nimeongea.
Baba panda panda basi kidogo bwana.
500,000 mara ya kwanza,
Jamani, kaa tuko mladani sasa hivi.
8 mara ya pili, milioni 1.
Yaani mwanetu kusoma kote wewe tumuuze kwa milioni 1?
Yaani
Ah, haiwezekani bwana.
Jamani, mimi kama itawapendeza ya mwisho, kama itawapendeza 1,500,000 full stop.
Baba.
Simpigi simu bwana harusi, namjua ana jazba, mie na afadhali.
kubali hiyo 1.5.
Ah, 1.5 vipi kuna shughuli ya mtoto hapa tunataka tuifanye kwa hela hizo hizo jamani?
Wewe mimi na hekima, we kubali hiyo, mimi kuna kitu nataka nifanye hapo.
Imepita hiyo.
Tumekubali sasa hiyo 1.5.
Eh.
Alafu siku nyingine vikao kama hivi kunakuwa na chakula.
Hiyo haina shaka.
Eh, itakuwepo.
Hiyo haina shaka. Sasa siku ambayo unaleta mahari, sasa na sisi tunakuandalia.
Eh. Eh.
Utakuta masapta sapta hapa nini, kila kitu kitakuwa kiko na kwenye nafasi yake.
Sasa katika masapta sapta kusikosekane nyama ya kuku walau na juice.
Gharama yako hiyo sawa.
Kwenye hela sisi tuna baadaye na kama nakopa tunachukua kwa nani?
Alafu siku ya harusi naomba mahari isitajwe, iwe tu kwa mahali tuliokubaliana, basi inatosha.
Kwa nini?
Ina maana gani ya kumtangazia kila mtu husna?
Bwana huyu mkali bwana.
Sawa. Haya baba.
Jamani, isitajwe ile jamani, isitajwe siku ya shughuli, tutavuruga shughuli ya mtoto. Itajwe vivi mahari tuliyokubaliana basi.
Ajili ya kuficha nini sasa hapa labda?
Siri ya vitu vya kuelewana.
Bwana huyu mwache tu. Huyu mwache.
Ah, sawa.
Au si?
Eh.
Sawa sawa.
Mashallah.
Mwache.
Haya sawa.
Asante jamani.
Haya bwana. Bwana jambo liende haraka hili.
Karibu tena bwana. Hamna shida.
Liende haraka ndugu yangu.
Imeisha hiyo.
Sawa.
Imeisha.
Sawa.
Yaani huko mambo ni mazito, balaa balaa, familia sijui na akili gani. Ile familia sijui ni vichaa, sijui hawana akili timamu. Mahali wameagiza vitu kibao, sijui bajaji 5, sijui magunia ya mkaa, magunia ya mchele. Wakataka hela kibao milioni 10. Hani biashara ile kwamba tunauziana. Nikamwambia wavipi hawa? Hao Arabu wenyewe ni matajiri, lakini wanaona kwa vitabu vya Mungu, kwa misahafu. Kaambia nyinyi mna akili sawa sawa au mnatuchukuliaje? Sijataka hata kukupigia simu bosi wangu na kujua una jazba, ungekorofishana nao. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, Nimejaliwa mdomo mzuri, nikajaribu kuwapa aya za Mwenyezi Mungu, nikawapa maandiko katika vitabu tofauti tofauti kwenye Taurati na vitabu vingine vingine, nikawashusha, nikawaelewesha nini maana ya ndoa. Si unaelewa? Nimejaribu kuhangaika hangaika nao, nimeparanganya paranganya nao, nimewashusha, nimewaseti mpaka wamefika milioni 3. Si unanielewa?
Milioni 3?
Ndio mimi mwenyewe nimeshangaa kwa nini milioni 3, vitu vya kusaidiana tu hata bure watu wanaoana.
Hiyo milioni 3 kivipi? Eh? Wakati si muda mrefu hapa ametoka shemeji yako, mmepishana. Wewe unaingia, yeye anatoka. Na kuhusu taarifa za kikao ameniambia kila kitu. Na kiasi ambacho mmekubaliana 1,500,000. Sasa unakuja kuniambia milioni 3. Kwa nini iwe milioni 3?
Sasa ilikuwa ina haja gani kunifanya mimi mshenga wako? Kumbe unanipa ushenga alafu bado unaniwekea watu wananichunguza, wananifuatilia. Sasa kuna maana gani hapo bwana? Si bora mambo ungefanya mwenyewe tu. Ina maana gani kunitoa akili mtu mzima na misulisuli yangu hii, naenda kule na huzuka alafu narudi huku taarifa unazo. Basi huyo mwanamke ingekuwa mshenga yeye tu mkajua moja. Wewe vipi bwana? Basi mimi ushenga siutaki basi.
Tusifikie huko bwana.
Mimi na madeni yangu bwana, mimi nilikuwa nataka hiyo milioni 3 na madeni yangu kibao vikubwa huko.
Mimi nakuheshimu sana, tunaheshimiana sana na mengi tumeyapanga mimi na wewe. Na hii kazi ambayo nimekupatia bado haijakwisha na kutegemea wewe ile jambo ulimalize. Sasa ukisema hivyo hatutafika sehemu yoyote ile. Kikubwa naomba kazi yangu ifanye kama nilivyokuagiza. Alafu kumbuka awali nishakwambia kuna zawadi nimekuandalia kubwa sana ambayo hutoiamini katika maisha yako. Kwa kikubwa tu naomba hii kazi ifanye kama tulivyopanga. Kama utakuwa na shida katikati hapa usisite kuniambia, niambie nitakusaidia. Hizi hela ndogo ndogo zisikusumbue kichwa bwana. Hizi hela ndogo sana bwana eh.
Hapo kidogo nimekuelewa bwana. Lakini msirudie tena bwana. Kwa hiyo hii masuala ya hiyo mahari naipeleka lini?
Mimi nataka kesho ipeleke mahali.
Kwa hiyo sasa naondoka mkavu, yani sina shilingi 10, naondoka kama nilivyokuja.
Kuhusu hilo wala usiumize kichwa. Nitakupa hiyo pesa na pia nitakupa pesa ya nauli na kila kitu.
Wewe sikia wewe, mimi sio mtoto mdogo. Hiyo ila mali na hiyo ila usafiri, toa vyote kwa pamoja, nikija usiku nitachukua hela yangu yote pamoja.
Sasa nitakuunganishia. Wala usijali.
Chakula hamna ndani.
Huko nafikiri ndio wanaandaa sasa hivi hapo.
Naona dada.
Wanapika wali njegere.
Basi mimi nipo, ambie nipo.
Haya.
Hey Mungu Baba, naomba uniongoze kwenye hili jambo liwe jepesi, maana kazi kubwa sana kumsaidia rafiki, lakini kiona unaposaidia unakuta unafeli. Naomba hili jambo liwe kwangu la heri jamani, wanikubalie.
Habari?
Ah, salama tu baba yangu.
Karibu.
Mzee wangu, mimi naitwa Mshenga Chumvi Nyingi, al professional mtaa huu au kidunia. Nafanya kazi kubwa sana za ushenga ushenga na wafanyia watu ushenga, watu wanaohitaji kuoa. Sasa kuna kijana anataka kuoa katika nyumba yako.
Sasa mbona mnanichanganya? Washenga mpo wangapi?
Ah, mshenga niko mimi tu peke yangu.
Na mimi binti yangu iko mmoja tu.
Kwani kuna mshenga mwingine ashaye kuja hapa?
Okay, anyway. Nani?
Ah, lakini tungezungumza mimi na wewe, ndio mimi nimekufuata wewe.
Nisubiri, nisubiri kidogo. Wait, wait, wait.
Kwenye mageti kama wale wanaongea kizungu hao.
Baby. Njoo, njoo.
Anamuita huyo nilimkaba.
Hebu njoo, njoo, njoo. Unamfahamu huyo kijana? Wewe yule anayekimbia kule, yule. Mbona anakimbia wewe?
Achana nao baba. Wajinga tu hao.
Wahuni wanakuja na gonga gonga milango tu hapa.
Achana nao bana.
Okay, rudi ndani. Jinga sana.
Moyo wangu una vyumba vinne. Chumba cha kwanza nimempa Mola wangu, na chumba cha pili nimewapa wazazi wangu. Chumba cha tatu nimewapa ndugu zangu na marafiki zangu, lakini chumba cha nne nimekupa wewe. Nakupenda sana Kajala.
Nakupenda pia. Nimekukubalia.
Mbona imekuwa rahisi?
Si unanipenda? Na mimi nakupenda pia.
Nakupenda ndio, lakini nakupenda uwe mke wangu, uwe mpenzi wangu, uwe mama watoto wangu. Leo, kesho na kesho kutwa ningependa niitwe baba.
Na wewe uitwe mama unizalie watoto.
Nakupenda kimapenzi.
Nashukuru.
Mimi nikwambie kitu kimoja Kamugisha. Yaani sio rahisi kama unavyozungumza. Nikiwa kama mtu mzima niliyedumaa haingii akilini. Ushaelewa vizuri kwa sababu sio kirahisi kama hivyo. Yaani mwanamke msomi yule kwa haraka haraka tu akukubalia eti umemtongoza leo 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 kakukubalia. Yule sio kina Majuma Ndala ndefu wa mtaani wauza miguu ya kuku ambao hawanaga usumbufu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hata kama kule kwetu sisi kule mtaani kwetu kuna madada wanafunga kanga hapa ndui kifundo, afu huku kinakuwa kama kimevimba hivi. Wale ni rahisi. Ukimwambia leo leo anakuelewa siku hiyo hiyo, lakini kwa yule mwenye degree zake, mwenye elimu zake hawezi kukukubalia kihivyo. Kwa hiyo hautakiwi kuamini sana kama kweli jibu lake liko sahihi.
Ujue Chumvi, labda mimi nikwambie kitu kimoja ambacho kielewe. Yule binti kuwa msomi sio tatizo. Na kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi ambacho nilikwambia kwamba kila mtu ana bahati yake. Au sio bwana? Na kila mtu ana angekewa yake kwenye maisha. Na Mwenyezi Mungu akikupangia jambo kwamba ile jambo litawezekana, litawezekana. Unaweza ukapitia changamoto kibao, lakini ile jambo likawa sawa. Ushanisoma vizuri. Kwa hiyo issue inakuja kwamba yule demu alivyoangalia yale matukio ambayo tuliyapiga au matukio ambayo nimepitia mimi juu yake, ndio maana akaelewa mchongo, akaona da, kweli huyu mtu ngoja nimuonee huruma nimkubalie. Kwa yule shemeji yako sasa.
Naweza nikaamini kwa sababu 90% ya wanawake wa Kitanzania wanawaonea huruma sana wanaume wa Kitanzania. Inafikia kipindi unakuta mwanamke mzuri lakini mwanaume wake mbaya. Ile yote ni huruma zao. Sio, unaelewa vizuri? Pengine yeye amekuonea huruma kweli, lakini hautakiwi kuamini kwa 90%. Wenyewe wanakuambia filimia, sijui filimia filimia, wenyewe watu wa dini. Ushaelewa vizuri? Hautakiwi kuamini hicho. Unatakiwa utulize akili zako, alafu ujiulize kwa nini amenikubali kwa haraka.
Chumvi, ujue kwa nini mimi namwamini yule binti. Umeelewa? Ingelikuwa labda kwamba ni mara ya kwanza mimi yule binti nimekutana naye kwamba nimemtongoza kwa pale pale kakubali, mimi mwenyewe ni kwa akili yangu ningestuka, nikaona hapa kuna mchongo mwingine ambao sio. Lakini angalia ule mchoro ulivyokuwa. Mpaka leo nani hiyo jana nakutana naye na mpanga inaenda fresh. Mimi kama nilivyokuambia, yani ujue mimi ni mtu wa kunyoosha. Kwa hiyo nikinyoosha nimenyoosha, au sio bwana? Kwa hiyo napiga vitu vya kiutu uzima. Wewe mwenyewe unanielewa.
Kwa hiyo unaswaga kunizidi mimi. Swaga za kujangusha kila siku kama vile baba mguu wako mbovu. Wewe kwa swaga mimi unizidi.
Oya. Dogo kancheko, unaona kajoro. Mimi nakwambia udogo kaelewa, udogo kaelewa, udogo.
Wewe anakupigia simu demu?
Sasa tulie. Yes, hello baby. Mimi niko kijiweni hapa, sema sina mchongo wowote. Loji. Asa baby, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa sasa hivi siko sawa. Namaanisha kwa upande wa fedha. Kwa hiyo mimi nadhani naomba unipe kama siku mbili tatu hivi, alafu nitakupanga. Loji gani? Basi sawa, usijali my dear. Nakuja sasa hivi, nakuja. Sawa. Oya.
Wewe subiri kwanza. Unataka kwenda wapi?
Da, mwanangu mtoto kanambia mimi niende roji. Alafu sasa kitu kingine nilichokiongea kwamba kila kitu anagharamikia yeye.
Unaweka rahani mwanangu.
Nini?
Mwili wako. Babu utakuja kupigwa. Usije ukakurupuka. Ndio maana nikwambia mwili wako unaupeleka lesi, hautumii akili.
Kivipi yani?
Na kuona kabisa umejaa kwenye 18 alafu kuna mtu atakufunga goli. Ushaelewa? Utakwenda kupigwa. Wewe mwanamke leo leo umtongoze, leo leo anakuambia eti twende roji, na yeye ndo analipia gharama zote. Inakuingia akilini mwanangu?
Mwanangu we, mimi nimekwambiaje yule binti mimi kanielewa. Ushanielewa? Kwa hiyo masuala ya kwenda roji, sisi tunaenda kupanga mapenzi yetu mapya haya. Issue za mapenzi yetu mapya, mambo mengine yanaenda.
Wewe tumia akili, hakuna kwenda roji.
Kila kitu nadhani kiko tayari. Kila kitu kiko sawa na Nimeshawasiliana naye kaniambia anakuja na mzigo tayari anao.
Mashallah.
Sasa tuko katika mpango sasa, mkakati.
Ndio.
Shughuli iko usoni. Tumekuita hapa nje, nimekutoa kwa ajili ya kujadili. Si umeona kwamba tuifanyeje shughuli yetu.
Sasa kwa haraka haraka kabla sijaingia kwenye mada hiyo kuu, ila hawa kina mama ungetoa bargain kidogo, ungewashauri harufu wanaopika wanaokarangiza huko, harufu inatoka sana nje.
Ndio.
Kwa na vijana wa siku hizi nao wakisikia harufu wanakuja, kama kiwezekana ukitawaambia.
Harufu anakuja. Tawaambia.
Sawa.
Hilo tawaambia.
Niingie kwenye main point.
Ndio.
Umeelewa? Mimi naomba shughuli ifanyike hapa hapa.
Hapana. Hapa ni padogo bwana.
Ukumbi mbona mkubwa kabisa, hii sehemu inatosha kabisa hii.
Hapa ni padogo sana na hapa ni nyumbani. Huyu mtoto kasoma, wanakuja wasomi wenzake waliosoma nao jamani. Hata marafiki zangu nafanya nao kazi watakuja pia. Tunafanya hapa vipi bwana?
Sasa mimi nitumie elimu yako nichukue jiografia hiyo. Umeelewa? Hii kona unaiona ni kubwa kabisa. Hii tutatumia kama parking ya magari yote itakuja parking itakuwa huku. Wakina mama katika kupika pika vigelegele vitaanzia huku. Huku kwenye mapishi.
Okay.
Nikiangalia kwenye kona huku, kwa haraka kama DJ mara nyingi wanapenda kujificha kwenye kona. Hata ukiangalia kwenye maklabu, DJ atakaa upande ule kule.
Maharusi wanakaa wapi?
Si center.
Bwana, kaa vitanda vya hotelini hivi.
Sasa sisi hapa kwenye center ndo tutafunga turubai nyingi. Kwa hiyo watu wote watakaa hapa na shughuli itafanyikia hapa.
Jamani, jamani, wezi. Jamani,
Yaani shughuli yako umeibana kama vitanda vya hotelini. Bwana subiri. Maka sasa hivi ndio wageni washaanza kuja tena za kuwakaribisha.
Sawa.
Inawezekana jamani. Bwana Mshenga.
naam, tuongee tu kwanza hapa hapa nje.
Karibu ndani, karibu ndani. Hayo maongezi vitu tuongelee ndani bwana. Watu shapika vyakula ndani. Sawa. Na sisi kanuni zetu, mila na desturi hatuwezi kupokelea nje.
Nielewe kwanza ndugu yangu. Unajua hii shughuli ilivyo, kuna vitu lazima tuwekane sawa. Tamaduni za Kitanzania, mtoto wako anavutuliwa barua, lazima mtoto mkamfunge. Shughuli mmeifunga hii?
Baba, hayo mambo yote yakishakamilika, uletaji wa posa ndio tunaenda kufanya hivyo sasa taratibu sasa.
Yaani mtu anavoleta barua lazima mumchukue mtoto wenu mumpeleke katika maswala ya mila.
Mzee. Hebu Mshenga, turudi kwenye point sasa. Umesikia? Sababu mimi kuna watu wametoka sehemu mbalimbali hapa.
Baba mkwe, mimi leo nimepata madhira makubwa. Madhira aliyonikuta huko wakati nakuja, kweli nimepewa 1,500,000, lakini kuna vijana wameniotea, wamenikaba, ila mali imechukuliwa.
Bwana Shem, sikia. Waambie hao kina mama sasa wasitishe mpango wa kupakua chakula. Kuna jambo limetokea. Njoo na wewe huko.
Huyo achana naye, tuongee mimi naye siku ya huyo mkorofi bwana, mimi nitakuja kumpiga huyo mkorofi, siwezi kuelewana naye.
Sawa.
Sasa wewe
Huyo usimhusishe chochote, huyo ni mkorofi, yani huyo ndio sasa.
Mshenga. Karibu bwana wewe. Karibu. Sasa na wewe baada ya wito akina mama hao wakijaga na hela kama hivi vigelegele vinaanza tena.
Sikia, usiende ndani.
Subiri kwanza,
Njoo Mshenga, njoo, njoo.
Sikia.
au tukaongelee ndani.
Hapa hapa natosha, wala ndani tena kuna haja.
Chakula chako kile ulichoahidi kuku hapo. Hebu njoo tu.
Shemeji, usijimalize, shughuli imeharibika hapa.
Shughuli imeharibika vipi watu hapo?
Sasa hapa ndo la msingi la kuongea naye.
Wewe acha kuniona kama mtoto mdogo bwana. Wewe si nishakwambia kila kitu, usimuelize mwizi huyo. Nijieleze tena, sio?
Alafu wewe usijifanye mkali, sawa? Pumbavu mkubwa wewe. Umetupikisha hapa vyakula afu kutetea hadithi zako hapa wewe.
Bwana vipi bwana unanichanganya sasa?
Jinga nini wewe? Limeibiwa hela hilo.
Hela? Sasa si jambo la kawaida kwa wanaume kuibiwa kama hivi kuibiwa. Wanaibiwa mashababi bwana. Bwana hem karibu bwana.
Sikia, usimpeleke ndani. Kaibiwa hela ya mahali huyo mjinga. Hela ya mahali ambayo anakwenda kulileta hapa leo kaibiwa.
Mali. Hela hivi hiyo.
Ya kwetu.
Wewe umeibiwa hela mali?
Ile iliyokuwa inakuja huko kwa ajili ya mahali. Unajua hapa nyuma bana pana vichochoro vingi sana. Mimi nimefika nikakutana na vijana wamenitia ruba.
Sasa naibiwaje umri wa hela? Mali kaibiwa hela mali.
Kalegea unga nini?
Hela mali imeibiwa?
Watu hata mijicho tumatubwa mijicho. Kumbe upole na uwezo cheki alivyotulia hapa.
Umeibia ramani bwana.
Oya, sikilizeni washikaji zangu. Mimi ninachokiona nimewafuata nyinyi watu wazima wenzangu ili mradi tuweze kuelewa. Vyakula vipo, vimepikwa.
Umesikia? Wewe ailisha shughuli.
Sawa.
Umeelewa sio?
Sawa. Kwa hivyo vyakula nini tutafanyaje?
Kuhusu vyakula? Mimi nitadanganya mtoto wangu katailiwa. Sherehe tunaihamishia huko.
Sawa.
Funga geti.
Katia roho sana.
Wewe utakuitia mwizi wewe. Twende.
Jamani, kweli wa moja hadhai mbili. Na leo ndo nimekubali. Mficha maradhi hali walimkavu.
Jinga huyu.
Walikuwa wanafanya nini?
Alikuwa anasoma soma dua hapa tulegee.
Dua?
Kwa namna kabisa anachota cha unyayo hapa. Sikiliza. Tukale chakula. Sawa. Tule chakula.
Afadhali ya Rabbi. Aise, nimekutwa na madhira makubwa. Yaani nimetoka hapa vizuri, nimefika njiani, nimekutana na vijana wawili wamenikaba vibaya. Hivi ninavyozungumza koromelo hapa sijui limekaa upande gani. Nikasema mie bora nije kujisalimisha. Nimekuja ndugu yangu, utachagua mwenyewe utanipeleka wapi? Sijatengeneza misheni yoyote yoyote ile, yani hofu yangu nitaonekana kama nimetengeneza mazingira ya ganji au la. Watu nimewapanga, niko tayari hata ulete masahafu nashika. Wale vijana hata walipotokea sijui nuksi gani. Mwenyezi Mungu umetaka kuniojea juu ya hili jambo. 1,500,000 naitolea wapi? I say, wale watoto jamani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wamekukaba?
Nimekabwa kusema ukweli. Tena hofu yangu nikaona bora nije, kwa sababu nikisema nizime simu alafu nikimbie itaonekana kama wale mabwana nimewatuma, sikuwatuma, sijui kama mazingira yote ya ganji, wale watu siwajui, wamenikaba. Hiyo ile naitolea wapi? Nimekuja mikono iko juu, chochote kile unachotaka kukifanya hewa niko tayari, nitafanyaje? Na kila jambo linatoka kwa Allah, shari min Allah, khairi min Allah, yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Okay. Hawa vijana tayari nishawajua.
Kwa hiyo wewe ndio umewatuma nikabe?
Hapana, sitie shaka wala sikuwatuma, ila hapa kuna mchezo mchafu unachezeka hapo. Kwa hiyo kuhusu hilo niachie mimi, nitalimaliza. Kuhusu hiyo pesa wala usifikirie, isikuumize sana kichwa. Ila kwa sasa hivi natoka na kwenda kazini mara moja, ila jioni nitakupigia simu uje nyumbani nikupatie pesa ile ile, kisha uipeleke kule kule kwenye mahari, maana nahitaji harusi yangu iende kwa wakati.
Wewe bwana, utu unao bwana, tofauti na watu wanavyokuzungumzia.
Ndio, ndio.
Yani leo nilikuwa nakuja na pressure nikajua saizi utanipeleka polisi, ndio maana nikasema nije.
Usijali.
Nishatoa taarifa ndugu zangu, akinipigia simu asiponipata basi nitakuwa nishapelekwa polisi. Watu wanakuzungumzia tofauti bwana, wewe mtu sana bwana wewe.
Wala usijali.
Basi sasa ndugu yangu, katika hiyo bwana, nitafutie hata kiji usafiri, kama ni bodaboda au kiji taxi, nisitembee tena kwa mguu, ile imekuwa ngumu.
Basi sawa, mimi nakimbia job mara moja.
Jobo.
Ndio ndio.
Sawa sawa bwana.
Basi baadaye.
Sawa basi. Ili jamaa bunge la mtu bwana ili. Ujamaa na roho ya huruma. Unakabwa 1,500,000. Hajataka mambo yawe mengi. Jioni nakuja kuchukua hela nyingine. Haya, wanikabe tena. Hii sio nitengeze mchongo nkabwe tena nje kumwambia, sio atanielewa, sio ndio itakuwa noma sijui. Bwana utajua hiyo hiyo jioni bwana.
Nimejaribu sana kukubali, sioni afadhali, ni matusi kuntupia, majuto mjukuu yamenikuta, kushimupe mwenzangu wajenga ukuta, vituko.
Oye, mbona hiyo plani hatujapanga mimi na wewe? Kamugisha, usifanye hivyo.
Unafanya nini Kamugisha? Unafanya nini ndugu yangu? Maamuzi unayofanya magumu ndugu yangu. Unafanya nini Kamugisha? Unafanya nini ndugu yangu? Unafanya nini ndugu yangu? Kamugisha, Kamugisha, usife, usife ndugu yangu. Bado nakupenda mimi. Tuna plani ya mwisho. Plani yangu kubwa ni kwamba leo anaolewa, lakini nifanye plani nyingine aachike uje kumoa wewe Kamugisha. Hapana, usife ndugu yangu. Kamugisha! Kamugisha usife. Kamugisha! Swaiba! Msaada!
Hesabu gawanya, kutoa na jumulisha, vyote vinategemeana, ndo maana uliona majibu langu penzi njia panda, ukiwa umenivisha, kila napokazana huishiwi gubu. Nimejaribu sana gumu kukubali, sioni afadhali, ni matusi kuntupia, majuto mjukuu yamenikuta, kuheshimu pe mwenzangu jenga ukuta, vituko takicheka wala kushikwa, umezira utakishobo umenuna, acha niende, huenda kuwa sio riziki yangu, nisisubiri, acha niende, oh, bora ni kwa, bora ni kwa, nisilazimishe, nitakusahau. Ah, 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 ah. Hey, hey. Mimi chumvi nilokosa sifa mchuzini, mkata kitunguu nakata mwenyewe nalia mimi, yani mfano akireta natengeneza barabara, ikishaisha siruhusiwi kupita, yamenikaba koni, nimeshashindwa sasa basi, bora niende, sikutaki tena. Majuto mjukuu yamenikuta, kuheshimu pe mwenzangu jenga ukuta, vituko takicheka wala kushikwa, umezira utakishobo umenuna,